E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ibraah, ameweza bwana kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti hii video.
E bwana, sakata la Ibraah limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemwomba Ibraah shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimwomba Ibraah shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibraah, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibraah, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibraah kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibraah ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibraah ni msanii mkubwa. Ibraah ameanza ku take over sasa hivi. Ibraah ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibraah ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibraah Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibraah alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo, na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibraah, ila naamini Ibraah kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang. Nachoamini kuwa Ibraah, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10, siamini Harmonize ataomba bilioni 1, ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibraah, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me, fata utaratibu Ibraah, you are a big brand, tumekutengeneza kwa gharama kubwa, you are a big superstar. Tafuta management ikae chini, naamini kwenye uwezo wako you'll make it, lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever, dhambi mbaya sana hii mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hala.
Sasa Ibraah bwana amejitokeza hapa kwenye comment section na kumwambia Mwijaku kwamba brother, na kuheshimu sana katika watu ambao sitarajii kuwavunjia heshima ni wewe, kwa sababu naamini kwenye sapoti yako busara kwamba ningeamini kwenye kwamba kwa sababu naamini kwenye sapoti yako busara, basi ungepiga simu kuuliza mimi si ni mdogo wako. Usiuaminishe umma ukweli kuwa ni kiki brother, sio vizuri brother. So Ibraah amekataa, nimwambia Mwijaku bwana, siaminishe umma kwamba eti ile ni kiki, kwamba Harmonize hajaomba hiyo pesa. Ibraah anasema wewe si ni brother wangu, kwa nini usingenipigia simu kibusara ukaniuliza kwamba bwana mdogo wangu ili limekaaje, ni kweli au la? Huyu akaja akasema da kaka, Mungu akupambanie, kwa sababu kwamba kaka, hii kenge unaijua inaongeaga chochote, kwa sababu kwamba acha maneno wewe kaka, kwa sababu kwamba hizi brand siku hizi zimekuwaje, au wamehaki akaunti yako, mbona hivi? Huyu akaja akasema kwamba usimjibu huyu mdogo wangu, huyo hamnazo, kwa sababu kwamba Ibraah kweli au yasemayo. Huyu akaja akasema kwamba usijibu chochote, si unajua huyu mzee wa kubwata. Anasema kwamba sikiliza ushauri wake nafanyia kazi chenye Unaona kinafaa. Yakaja akasema kwamba sio kweli walai, kwa sababu kwamba si ulisema umetoroka Milembe, tukuchangie urudi au unasemaje? Huyu akaja akasema kwamba wakukaya achana nayo, achana naye huyo, akili yake na choyo yake, kwamba akili yake na choyo yake au tofauti wake ni joto tu, ndo maana makalio yamemzidi umri. Jamani, huwezi jua maandika madodo gani. Huyu akaja akasema ila Mwijaku, kwa sababu kwamba nasikia Mwijaku wewe ni mjamzito. Haya bwana.
E bwana, sakata la Ibraah limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemwomba Ibraah shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimwomba Ibraah shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibraah, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibraah, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibraah kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibraah ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibraah ni msanii mkubwa. Ibraah ameanza ku take over sasa hivi. Ibraah ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibraah ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibraah Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibraah alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo, na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibraah, ila naamini Ibraah kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang. Nachoamini kuwa Ibraah, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10. Siamini Harmonize ataomba bilioni 1, ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibraah, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me. Fata utaratibu Ibraah, you are a big brand, tumekutengeneza kwa gharama kubwa. You are a big superstar. Tafuta management ikae chini, naamini kwenye uwezo wako you'll make it, lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever. Dhambi mbaya sana hii, mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hala.